Kila siku anakupa matumaini hewa ya uongo na wewe umezubaa tu. Wakati ana matatizo, mambo yake yamedoda, hayaendi, anakung'ang'ania. Anakushirikisha kila hatua kujikwamua kwake na wewe unajikuta ukifanya jambo kumsaidia. Kila hatua anakuonyesha, alipokwama anasema tena na kukupa nguvu na pesa. Lakini dalili za kuinuka zikianza, unono wa pesa na kipato vikitia dalili unawekwa kando. Taratibu unapotezwa umuhimu wako. Yale maswali kuhusu mchakato wa kujibu tena. Mwanzo ulijua ratiba yake, kula yake mpaka bajeti nzima, kwa sababu na pesa zako ulimpatia. Saa hizi ni kimya, na ukitaka matusi ni ukimuuliza kuhusu hatua zake. Anawatafuta wengine, anatesa nao kwa zamu na kuenjoy na wapendao. Cha ajabu, mambo yakienda kombo, anakurejelea tena kwa maandiko ya unyenyekevu na kujishusha. Sasa mpaka muda huu mimi mtia moyo sina majibu kuhusu akili yako. Kwa nini umekubali kutumika? Ni kweli hauna mwelekeo? Umri wako unakusubiri, si ndio? Unatumika kuyabeba maisha ya mtu tena asiyejitambua, lakini haushtuki, haushangai, unasikitisha. Hiyo mitaji unayompa akifanikiwa hakulipi na hakukumbuki. Ukitumia kwa miradi yako hautafanikiwa. Ila sawa, haina shida, kwa sababu maisha ni yako. Acha nisikuseme sana kwa leo, ila nakutia moyo, Mungu amekuumba uwe baraka, na ukijitambua ukaachana mahusiano ya hovyo utafanikiwa sana. Mimi ni mtia moyo. Maisha mema.